Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wapata fursa ya kuhudhuria kongamano la vijana lililoandaliwa na shirika la Voluntary Service Overseas lililofanyika chuoni hapo kwa lengo la kuwapa fursa za ajira vijana. Akizungumza na UoI TV, Monica Masao, afisa masoko wa VSO, ameeleza kuwa lengo la kuitisha kongamano hilo ni
VSO katika mradi wa ICS kama unavyoona wamekuja wanatoa elimu tofauti, wanasaidia kurun miradi. Hiki walichokifanya leo kinaitwa Community Action Day. Ni siku ambao ni wanaitenga kwa ajili ya kuelimisha jamii inayowazunguka.
Aidha, Hilary Justice, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, amewashauri vijana kujitolea kwanza kabla ya kuwaza kupata fedha.
Vijana wengi tunatakaga hela kwanza, akubali kujitolea kwanza ndio fursa atazipata.
Naye Vincent Madege, mwanafunzi mwalikwa kutoka sekondari, amesema kwamba kongamano hilo limemfunza kupenda kujiajiri pindi atakapomaliza masomo yake ya kidato cha 4.
Matarajio yangu ni baada ya kumaliza shule kwa kidato cha form 4 nitafanya ajira ambayo itanisaidia hata endapo wazazi wangu watashindwa kunisomesha advance, nitaweza kusoma na kuweza kufaulu katika mitihani yangu.
Hata hivyo, Teobetha Fredi, mwanafunzi wa Kleruu Sekondari, anasema kongamano hilo limemfunza kupenda kusoma kwa bidii ili kufikia malengo yake.
Nimejifunza kutokukata tamaa, nimejifunza kusoma kwa bidii.
Nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, Godfrey Hussein wa UoI TV.